Shalom, shalom mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu tena ambaye ameweza kunipa kibali katika niweze kuiona siku ya leo au saa hii. Na wewe mtoto wa Mungu, kulingana mahali ulipo ambaye Mungu ameweza kukupa kibali uweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii kulingana mahali ulipo katika muda na saa hii. Basi sio kwamba sisi tumetumia ujanja. Kila wakati ninasema mimi binafsi sijatumia ujanja, sio akili yangu, sio elimu yangu, si uwezo wangu, lakini na wewe pia sio uwezo wako au akili yako. Jana nilisema na leo nasema, awe sio uwezo wa fedha, lakini tuweze kuiona siku ya leo, tuweze kufika wakati huu tungali tunapumua, tungali hai, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu pekee. Hatujawazidi wale ambao wamekwisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu, lakini tunajua kwamba yote anatendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yawezekana unasikia uko katika kilio, uko katika shida na changamoto, ninasema poleni sana, lakini tuko pamoja tukishirikiana, tukijua kila jambo linatendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi kabla ya kusikia ujumbe wa leo, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe kibali, tuombe Roho wa Mungu akatawale nawe kiongozi katika muda na saa hii. Tujiandare tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninakuja mbele zako tena nisema Baba, ninasema asante mimi pamoja na msikilizaji wangu kwa kutupa kibali cha kuiona siku ya leo. Ni kwa mapenzi yako tu tunakurudishia shukurani na utukufu ikurudilie. Na tunaomba tena wakati huu saa hii au siku hii ambayo umetukabidhi wewe, tuweze kutenda mema, tuweze kusikiliza neno lako, tuweze kutenda yale ambaye anakupendeza. Tuongoze na ukatuepushe na dhambi, utuepushe njia zote yule mwovu shetani alizoziandaa juu yetu katika siku ya leo. Mimi pamoja na msikilizaji wangu, basi ninakuja mbele zako Bwana Yesu, wewe ambaye tuliopewa tukombolewe. Ninajinyenyekesha chini ya kiti chako cha enzi, nanyenyekea chini ya kiti cha msalaba. Ninaomba uweze kunirehemu, unihurumie, unisafishe. Niko moyo wangu uko wazi mbele ya utukufu wako. Unanitazama usiku na mchana, unaniona Jehova. Naomba Bwana Yesu, damu yake nioshe, nitakase. Mahali ambapo nisikutimiza wajibu au vile unavyotaka, unavyosujudia ili niweze kutenda. Mahali ambapo nimekuibia muda, nikanyange nifyanyange, mimi sifike hata siafa. Mahali ambapo sikuweza kuwahudumia watoto wako kama ingenipasa niwahudumie, naomba nihurumie, unisafishe. Natamani matone ya damu yako Yesu. Fua moyo wangu, mikanyange nifyanyange, ambapo nimetazama yaliyo machafu, ambapo nimekanyaga katika ulimwengu ulio Sodoma na Gomora. Nao nioshe, fua moyo wangu kama mfuaje anavyofua. Fua moyo wangu Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Ninaitumaini damu yako, ninajua uwezo na utendaji wake. Basi nioshe, nifyanyange, nikanyage, moyo wangu uko wazi mbele yako Bwana Yesu, ili niweze kuja mbele zako nikiwa safi. Nipe moyo kama moyo ulionao. Ulisema kabla uliumba binadamu, ukamuumba ukampa moyo unaofanana na wewe, ukitaka kuwe mtakatifu kama ulivyo mtakatifu. Na ndio maana ninakusihi, endelea kuniosha na kunitakasa na kunisafisha. Asante kwa damu yako ya thamani. Asante kwa huruma yako. Asante kwa kunipa kibali. Nikubalie basi niwalete watoto wako wa kiume na kike kutoka katika mataifa tofauti, wanaojinyenyekesha wakiomba huruma. Waoshe, watakase, wasafishe, wafinyange, wakanyage kwa damu yako ya thamani iliyodondoka kutoka msalabani. Asante Bwana Yesu. Baba, wewe ni mtakatifu. Ninaomba katika muda na saa hii unijaze Roho wako, roho wa hekima, roho wa maarifa, akale juu yangu, aniongoze. Ninakuomba yale uliyoyaweka ndani ya midomo yangu, nisiweze kuzidisha neno moja Baba, na nisipunguze hata neno moja. Niwezeshe ninene kama vilivyokusudia ninene katika siku ya leo. Chukua nafasi ndani yangu, mimi nikuwe chombo tu, nawe ukatimize huduma yako. Niko mahali hapa kwa ajili ya wewe, ni huduma yako, na ukaongoza huduma yako kama vile unavyotaka. Ninaweka msikilizaji wangu mikononi mwako Bwana, fungua moyo wa mmoja baada ya mwingine, ila aweze kupokea ujumbe huu na uweke moyoni mwake, na ukakale na ukazale matunda na ukasambazwe katika mataifa kwa wengine na matunda ya kudumu. Ninaharibu kila aina ya ulemavu shetani. Kuzimu ikasikie, Ibilisi ikasikie na wamalaika wake wote hawana mamlaka. Ninafunga utawala wote wa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaomba tanda neema juu yangu, malaika wako azunguruke mahali hapa, malaika Mikaeli, damu yako Yesu Mesia ikafunike mahali hapa. Asante, ninaamini kwamba yote tamalizika na kutendeka ni katika jina lako Bwana Yesu, jina liyo juu ya majina yote. Amina. Shalome, shalome tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena ambaye ameweza kunipa nafasi hii ili tuweze kuzungumuza au kukula chakula cha kiroho. Naamini watumishi wa Mungu walizungumuza mambo mengi zaidi, lakini leo ninataka ujua ni kuwakumbusha wale ambao wamechoka au wanasema kwamba anaona kwamba amechoka. Inawezekana uko unachoka kwa ajili ya kuomba, umechoka na huduma uliopewa, unaona kwamba hakuna faida. Inawezekana au unaona kwamba wengine wamechoka kwa sababu wameomba, lakini kufika leo hawajajibiwa, mahitaji yao hawajajibiwa. Haimaanishi kwamba Mungu hayupo au Mungu hatende. Mungu anatenda, lakini anatenda kwa wakati wake na anatenda kama vile mwenyewe anavyotaka. Mungu halazimishwe, lakini anatuomba sana tusonge mbele na tuwe wavumilivu na tuwe watulivu na tuwe na matumaini ya kudumu. Tumusifu Yesu Kristo. Wengi walianza safari wakaishia njiani. Wengi walianza safari wakaishia njiani. Lakini leo ninataka usimame, uendelee na safari yako, ukamwita Yesu, nishike mkono. Petro alivyoona kwamba tayari ninazama, tuchukue mfano wake. Alipiga yowe akasema, Yesu niokoe. Na Yesu akanyosha mkono akamuokoa asizame. Basi kabla ya kuendelea, wacha twende kusoma neno hili tusaidie katika siku ya leo.
Neno kutoka katika kitabu Injili ya Mathayo, Mathayo sura hiyo ya 14. Nitasoma mstari wa 25 hadi wa 33. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Usiku karibu na mapambazuko, Yesu aliwaendea wanafunzi akitembea juu ya maji. Wanafunzi wake walipomuona akitembea juu ya maji, waliogopa sana, wakasema ni mzimu. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akasema nao, tulieni, ni mimi, musiogope. Petro akamwambia, Bwana, ikiwa ni wewe kweli, amuru nitembee juu ya maji nije kwako. Yesu akasema, haya, njoo. Basi Petro akashuka kutoka ile mashua, akatembea juu ya maji, akamwendea Yesu. Lakini alipoona ule upepo, aliogopa, akaanza kuzama, akalia kwa sauti, Bwana, niokoe. Hapo Yesu akanyosha mkono wake akamshika na kumwambia, ewe mwenye imani kahaba, kwa nini uliona shaka? Kisha wakapanda mashawani na upepo ukatulia. Wote waliokuwa ndani ya mashua walimsujudia wakasema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Shalom tena mtoto wa Mungu, karibuni katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu linakuja kutusaidia katika siku ya leo ili tuweze kuelewa vizuri, kwa kuwa ninajua kuna wengi wako katika safarini ya kuelekea mbinguni, lakini kulingana na ule mwovu shetani anawarudisha nyuma tena, anawakokota tena, anawavuta tena, kama vile mfugaji wa ng'ombe anayoivuta ng'ombe au anayoivuta mbuzi yake. Tumusifu Yesu Kristo. Ni kitu gani utakapoweza kujifunza katika siku ya leo? Tunasikia habari ya Yesu na wafuasi wake. Yesu anatokea usiku kwenye ziwa. Yesu akaonekana anatembea juu ya maji, jambo ambalo ilikuwa haijaonekana katika macho ya binadamu. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini ndio maana wana wafuasi wake wanaogopa. Walifikiri kwamba huo ni mzimu au ni pepo inayotembea kwenye maji. Ni nani akawatuliza?
Yesu mwenyewe anawaambia msiogope, msiogope, ni mimi. Hata amewaambia ni yeye, na tena waliyaona, waliona ishara nyingi akizitenda, waliona miujiza akizitenda, lakini hawakuamini. Petro ambaye kila wakati nakuja mbele anamwambia, ninajua kama ni wewe Bwana, niruhusu nitembee nije kwako. Tumusifu Yesu Kristo. Na Yesu anamwambia haya, njoo. Mara nyingi tunatembea, Yesu anatuita, tunasema tunahitaji utumikia, tunahitaji kutumikia, tunamuomba, nami nahitaji kwa mwimbaji, nami ninahitaji kwa mtumishi wa Mungu. Ninaomba Bwana uniwezeshe, ninaomba uniwezeshe, ninahitaji kufikia hatua hii. Naye Yesu anasema njoo, njoo. Petro anaanza utembea kwenye maji, lakini alifikiria, mimi binadamu gani ninaoweza kutembea kwenye maji? Akaanza kuona mashaka. Ndio mara nyingi ninasema, ukianza kukumbwa na mashaka, ukianza kukumbwa na hofu, ukianza kukumbwa na woga, unakuwa umeufungua mlango wa Ibilisi, na Ibilisi atapata mafanikio. Tumusifu Yesu Kristo. Petro alipoona ule upepo mkali ukivuma, aliogopa. Ukishaogopa, alipoogopa naanza kuzama. Mara nyingi katika ninachotaka niseme ukachelewe, mtoto wa Mungu. Mara nyingi katika changamoto ya maisha yetu, katika changamoto ya maisha yetu, tunajua ni wengi walianza kazi, wengi walikuwa waimbaji wa watumishi wa Mungu, wengi walikuwa wanafanya kazi vema, lakini walipokumbwa na ule upepo na ile changamoto na ile changamoto na ile zoruba, wakasahabu ni nani aliyowaita waifanye kazi hiyo. Tumusifu Yesu Kristo. Petro alisahau ni nani ambaye amemwita tembee juu ya maji, au ana uwezo gani, ana mamlaka gani aliyokuita umwimbie, umutumikie, ufanye kazi, usimamie wengine. Tumusifu Yesu Kristo. Ni neno ambalo leo ninataka kusikia mtoto wa Mungu, watumishi wa Mungu na wengine wote nawaangalia, wewe ulio na imani na tena na wasio na imani, lakini sana sana watumishi wa Mungu. Petro anazama kwenye maji, anakutana na ule upepo. Lakini kwa nini upepo ulikuja? Kwa sababu Petro ameona mashaka, anajiuliza, mimi ni binadamu anatembea juu ya maji, katika mimi ni nani ninaoweza kuombea mgonjwa? Mimi ni nani ninaoweza kufukuza pepo hiyo? Hapo ukianza kusema hivyo utashindwa, kwa sababu utasahabu kujua kwamba utaonesha kama wewe ndio unaenda kufanya kazi ile. Umesahau ambaye amekutuma, umesahau ambaye anafanya kazi ndani yako, na utashindwa. Tumusifu Yesu Kristo. Na wengine katika siku ya leo tunavyoendelea, tunasonga mbele. Nimesema waimbaji, waombezi, watumishi wa Mungu, Tunavyokumbwa na changamoto fulani, tunavyokosa mafanikio, tunaanza kuzama. Wengi wamezama katika ulevi, wengi wamerudia kuwa katika washirikina, wengi wamezama katika uzinzi, wengi wamezama katika usharati, wameshindwa ukaza mwendo, wameshindwa kuvumilia, wameshindwa kuwa na subira. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini Petro yeye ni kweli amezama, ni kweli Petro ameanza kuzama, lakini amesema nini? Tunasikia alianza upaza sauti akasema, Bwana niokoe. Mara ngapi ninapaza sauti? Mara ngapi ninapaza sauti ninapoona changamoto, ninapoona kwamba ninaelekea kuzama, ninapoona kwamba ninaelekea kutiririka, ninatereza, niseme Bwana niokoe, Yesu niepushe, naomba nishike mkono. Leo naomba mtoto wa Mungu na ujifunze. Mara ngapi unapona kwamba changamoto ni kubwa, unaona kwamba unafikiria kwamba ninataka niache kazi ya Bwana, ninataka niache kumtumikia, hakuna faida, hakuna faida. Mara ya kwanza nimwambia nije, natamani ukutumikia, ninatamani kukuimbia, ukuinua, lakini umefikia wakati unaona unachoka. Ibilisi ni mjanja, inafikia wakati unachoka. Tazama katika maeneo mulipo, kuna wengi walikuwa waimbaji, kuna wengi walikuwa watumishi wa Mungu, lakini wamezama katika ulevi, wamezama katika usharati, wamezama katika uzinzi, wamezama katika wizi, kwa sababu kukosa kusema kwamba neno moja tu, ni nani aliyoniita? Ni nani aliyoniita? Petro alipojua kwamba ninajua yule aliyoniamuru niweze kutembea kwenye maji, hata nizame, lakini atanitoa ndani ya maji, hata nizame, hata nisimamisha tena. Na tena alimusikiliza alipopiga yowe, Bwana niokoe. Na Yesu alinyosha mkono wake akamutoa, akamuokoa. Ewe wenye imani kahaba, kwa nini umeona mashaka? Lakini ninampongeza sana Petro, hata ameona mashaka, lakini yeye amekumbuka kwamba kwa nini nampongeza. Amekumbuka yule aliyoamuru nitembee kwenye maji, hata niko na dhama, lakini yule ataniokoa. Petro asi angenyamanza, angezama, angenyamanza, angezama. Lakini leo unajifunza nini? Kama wewe katika hali uko nayo, katika utumishi wako, katika kazi uliyopewa, katika huduma uliyopewa, simama, mwambie Yesu. Unavyoona kama unaniishiwa na nguvu, mwambie niongezee nguvu tena, ninazama, ninaishiwa. Naye aliyokuteura, aliyokuita, atakujaza tena. Tumusifu Yesu Kristo. Nilikuwa nasema kwamba wengi wameacha kazi ya Mungu na waliokuwa naomba. Ndio maana nimesema wengi wanaomwamini Kristo, kuna wengi walishaacha, waliona kama nimeomba muda mrefu nipate mtoto, lakini mtoto sijapata. Nimeomba muda mrefu nipate fedha au biashara zangu iende vizuri, wakaona viende vizuri, makampani yao yaende vizuri, hakuenda vizuri, na wakaona kwamba hakuna jinsi nyingine ya kufanya, wakamwacha Mungu, wakaacha kwenda kuomba, wakaanza kukimbilia mganga wa chenyeji. Yule ni Mungu atakapoweza kunisaidia. Huyu Mungu kama ameacha kunisaidia, lakini yule atanisaidia. Wakaanza kutegemea binadamu ambaye neno la Mungu nasema rahaniwe anamwacha Mungu wa ukweli, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Akategemea binadamu, akategemea miungu mingine. Tumusifu Yesu Kristo. Leo katika imani yako, katika changamoto uko nayo, katika shida na matatizo, tungali duniani, hasikuwe mtu yeyote atakapoweza kudanganya. Kama uko binadamu ungali dunia hii, ni lazima umwe, ni lazima ukumbwe na matatizo. Sisi wote tunakutana na majaribu, lakini katika majaribu na ndipo tunakuwa kiroho. Jina la Yesu lipewe sifa. Ndio maana ninakwambia haya ili usimame imara na kuwe mvumilivu. Na kila wakati ninasema kama Mungu ameruhusu hayo mambo kufikie, basi utukufu na heshima imurudilie. Hakuna jambo linalofanyika bila Mungu kujua. Tuondoe manunguniko. Manunguniko yanatupeleka kuzama, na ndio maana tunaona hata imefanyika. Kama Mungu ameiruhusu, basi tumtukuze Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kila wakati ninasema tunapasa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila nyakati, kama jana tulivyosema na watumishi wa Mungu walivyosema, na kama leo tena watumishi wa Mungu walivyosema. Kwa wale walio kwenye grupe, inapasa tujue kwamba Mungu wetu yeye alisema duniani mtajaribiwa. Jana nilisema tena kama ilivyoandikwa katika Injili ya Yohani, katika Yohani sura hiyo ya ngapi, ya 16 mstari wa 33. Lakini jipe moyo, nimeshinda ulimwenguni. Ameshinda hayo magonjwa, ameshinda njaa uko nayo, ameshinda tatizo uko nayo. Lakini kubali kusema kama vile alivyosema Petro, alivyosema, akasema Yesu akamwita, naomba uniokoe. Alipiga yowe, na tena na ule upepo ukatulia, nawe hiyo changamoto itakuachilia. Hautabakia katika machozi kila siku kulia. Nataka nikupe moyo, utabakia wa kulia kila wakati. Lakini jua kwamba katika duniani binadamu ana wakati wa kulia, ana wakati wa furaha. Tumusifu Yesu Kristo. Ni muhimu kuyatambua hayo mambo mawili, kama kuna wakati wa furaha na kuna wakati wa kulia. Lakini katika hizo nyakati mbili tofauti, ni lazima tuseme asante Mungu, tumrudishie Mungu sifa. Tunajua wakati tunaokosa ndugu zetu, tunajua wakati tunaofukuzwa kazini, wakati tunaokosa kodi, tunafukuzwa ndani ya nyumba, hujui unaenda kuishi wapi. Wakati ndoa yako unaona inaelekea kuanguka, ndoa yako inavunjika, unalia, unalia. Wakati watoto wako hawakusikilize, wakati bosi wako hakusikilize, hamuelewani na wafanyakazi, kuna unasikitika, unaenda nyumbani unalia. Kuna nyakati mbili, nyakati ya furaha na nyakati ambayo siyo ya furaha. Lakini hizo nyakati mbili zote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tusikubali kuzama na kubakia pale. Petro angenyamaza, angezama, angebakia ndani ya ziwa. Wengi nimesema wamezama katika uongo. Leo wamezama katika uongo. Wengi wamezama katika majivuno. Wengi wamezama katika kiburi, katika hasira, jaruzi. Tumusifu Yesu Kristu. Lakini leo unakubali kumwambia, oh Yesu, nishike mkono, kama Petro alivyosema, Yesu nishike mkono, mimi siwezi. Ulikuwa na mashaka na wewe, kama utapona, kama utapata kazi nyingine, kama utasoma, kama ndoa yake iweze kuwa na amani, kama utajifungua salama, kama utapata mtoto, lakini unakubali kumwambia Yesu, nishike mkono. Petro alisema, Yesu nishike mkono. Yesu alivyonyosha mkono akimshika, akimwokoa, Na ule upepo ukatulia. Jina la Yesu lipewe sifa. Nawe utapata amani. Kimbilia Yesu. Unachagua ukimbilia nani? Binadamu au unachagua kumkimbilia Mwenyezi Mungu? Nilisema na leo na tena ninasema, binadamu kufa. Wale mnaowategemea waganga wa kienyeji wanafariki, mnawaona wenyewe na wenyewe mkienda kuwazika, mkiwapea kaburini. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Na ndio maana leo habari njema tu, simama umwambie Yesu, nishike mkono niendelee na safari yangu ya kuelekea mbinguni. Tumwambie nishike mkono, naye atatushika mkono, atatushika na kutuongoza na kutuokoa na kutuwezesha tena. Tumusifu Yesu Kristo. Unajifunza nini siku ya leo? Unataka kusema Yesu, sikujua nikaanza ushirikina, sikujua nikazamia katika ushirikina, lakini ninaomba nitowe, nishike mkono. Ninataka niache uchawi, ninataka niache uzinzi, ninataka niache kujipenda mwenyewe, nataka nianze kuwajali ndugu zangu, jirani yangu. Ninataka nivue moyo wa chuki, ninataka nivue moyo wa kiburi, ninataka nivue moyo wa usharati wa uzinzi. Nirudilie ndoa yangu, nirudilie ndoa yangu na watoto wangu, nirudilie mke wangu, nirudilie mume wangu. Unaishi na wewe mama ambao mumeenda kuariki nyumba za wengine, umekuwa mke wa nne, watatu wa watano, unafurahia. Ninakumbuka maeneo nilipokuwa niliwaambia, kama we ni mke wa nne, ondoka, ondoka, achia yule aliyofunga ndoa, yule aliyofunga ndoa. Ukibakia, okay, utafurahia ukula na kunywa na kuvaa, lakini unakula nini? Mambo ya dunia ni maua. Sijui unaweza kujua, ninaweza kufananisha kama maua. Ukitazama maua unaona napendeza, unaona ni mazuri, lakini binadamu ni kama ua. Liua likikosa maji linayayuka, linayayuka. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, katika muda na saa hii ninataka ujue, tuweze kutengeneza, tuweze kusimama tena, tuweze kumwambia Yesu, nishike mkono, nimekubali kubadilika. Kila mara ninasema kubali kubadilika, na sisi tulikubali, na wengine wamekubali. Kuna ambao walikuwa wachawi, kuna ambao walikuwa washirikina, walikuwa wazinzi, walikuwa na hasira ile ya kuua, walikuwa na kiburi, majivuno, lakini leo ni manyenyekevu. Leo wamempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi. Leo wamepokea wokovu. Kazi ya msalaba hakuwa bure. Damu ya Yesu hakuwa bure kwao. Wamekubali. Wengi walikuwa wazinzi, washarati, wanajiuza, lakini leo wanamuimbia Mwenyezi Mungu, wanamtukuza Mwenyezi Mungu, wanamsifu Mwenyezi Mungu, wanamuinua, wanamtangaza ukuu na maajabu yao, ukuu na maajabu yake. Wamejua na kugundua kwamba uzima na uhai wa milele uko kwa Mwenyezi Mungu peke yake, uko kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na wamejua na kutambua kwamba kimwili tunachokivara hivi vimwili ni vya muda mdogo, na maumbile ya nje taoza. We unasubiria nini? Unasubiria nini baba, mama, kijana, binti? Unasubiria nini kuvua usharati? Unasubiria nini kuvua kiburi? Unasubiria nini kufunga ndoa? Unasubiria nini kufunga ndoa kijana wewe, baba wewe? Utabakia na wanawake watano kufika lini? Utabakia kuwa mke watano wa nne hata lini? Hata kaburini? Tengeneza. Tumepewa muda. Leo mwambie Yesu, nishike mkono kama ulivyomshika mkono Petro, nami niko nazama. Wengi wako naona wanaelekea kuzamia katika uzinzi, wanaelekea kuzamia katika uchawi, wako na kudanganya hata ukabisa urithi.
Inawezekana unasikia umeambiwa utapewa urithi wa uchawi. Kataa, sema mimi nimekubali uchagua Yesu, na tena hawatakuweza, hawatakufanya kitu, kwa kuwa huyu Yesu takumechagua ana nguvu, ana mamlaka kuliko kila chochote duniani na mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Usiogope. Kuna wengi waliamuru, kuna wengi walisema na shuhudia, walikuwa wamepewa urithi wa uchawi, lakini walikataa na walitafuta ili waweze kuwaua, lakini imeshindikana, kwa kuwa Yesu ana nguvu, Yesu ana mamlaka, Yesu ana uwezo wa kuokoa. Kumbuka Shaki na Shadraka na Abednego, wakamwambia mfalme Nebukadneza, hata wewe hatukitutupa ndani ya moto, Mungu wetu atatuokoa, na hata sipotuokoa, lakini hatutaabudu miungu yako, hatutaabudu sanamu yako. Sisi tunamwabudu Mungu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Shaki na Shadraka na Abednego. Huyo ndio Mungu atakusaidia kuokoa, usiogope. Na ndio maana siku ya leo tunaambiwa tumwambie Kristo, nishike mkono, naye atakushika mkono na atakuwezesha. Mtoto wa Mungu ayakusaidie siku ya leo. Kubali kusema kwamba nimekubali kuvua, nimekubali Kristo nishike mkono tena. Kwa wale waliokuwa wamechoka na kazi ya Bwana, sema nimekubali Yesu nishike, nitie nguvu tena, nijaze nguvu tena, ili niweze kuendelea, ili niendelee na safari yangu ya kuelekea mbinguni, niendelee na safari ya uimbaji, niendelee na safari ya utumishi, niendelee na safari ya kuwasimamia wengine. Na wengine waseme kwamba nimechoka, ninataka kumwendea Kristo, nimeona dunia haina maana, dunia haina chochote, na mambo yote tena naishi, na mambo yote ya kupendeza kama maandiko yasemavyo, kama nilivyosema, anaishana na dunia hii. Lakini neno lake, lakini neno lake, lakini neno la wokovu, neno ni Mungu na Mungu ni neno, inadumu hata milele, inadumu hata milele. Tunaishi kwa neno. Sisi tunaitegemea neno la Mungu. Tunajua neno lake ni la ukweli, neno lake ni ya ukweli, kwa sababu tunaziona kazi zake, tunaona na utendaji wake. Yeye ni Mungu. Na ndio maana siku ya leo, wewe ambaye unakubali kusema nimekubali Bwana, nishike mkono, upepo tulie. Leo nimekubali nikuma nimekosea, nilikuwa nazama, sikujua niseme ni nani na aniokoe. Lakini Yesu amesema leo amekutuma baba, mama, kijana, binti, mwambie, piga yo kama Petro, nasema niokoe, na upepo utatulia, zoruba hii utatulia, naye atakurudisha tena hali ile sawasawa, kama alivyomweka sawa sawa Petro. Kama huweza peke yako, tafuta watumishi wa Mungu watakusaidia. Na mimi kama ninavyomaliza kila nambi na kuwepo, tuma message, tuma message,
River flow
nitakusaidia, nitakuelekeza njia ya kusimama tena, uendelee katika safari yetu tunaolitafuta. Sio fedha utanilipa, hapana. Ninaolitaka niwende mbinguni, ninataka tuende mbinguni, na siku moja tukutanie mbinguni, kwa sababu hapa kila wakati nasema sio kwetu, haya sio makao yetu, makao yetu yako pale mbinguni. Lakini mwamuzi ni wako, kwa kuwa Mungu amekaiza binadamu uhuru, na uhuru huyu wewe basi kajichagulie na muda huu na saa hii, jichagulie mwenyewe kile kinachopendeza. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Tuombe damu ya Yesu. Hatuna msaada mwingine, lakini damu ya Yesu ndio msaada wetu. Damu ya Yesu ndio msaada wetu. Jiweke wazi, damu ya Yesu.
Calvary.
Ninakuombea wewe, uko tayari, unaosema ninahitaji kusimama, ninahitaji kutoka mahali hapo. Tunaenda kuomba, tujiandae tuombe. Kwa wale walio wagonjwa, Inua mkono wako juu kama ni kichwa kinakusumbua, kwa ishara ya imani. Weka mkono wako wa kulia, wa macho weka kwenye mishipa, au weka kifuani kama unaumia mwili wote utikisike. Mwekee huyo aliye mgonjwa. Leta mzigo kwa Yesu akusaidie. Weka mahali popote unapoumia. Omba kwa ajili ya ndoa yako. Chukua cheti vyako, unahitaji kazi, umemaliza. Omba, shika. Wajazito, weka mikono miwili yako kwenye tumbo na ukiita damu ya Yesu nitembelee. Wewe ambaye unahitaji kujifungua, wewe ambaye unahitaji tena unaitwa mtasa, mwambie Yesu, ninapenda na mimi nibeba mtoto katika tumbo langu. Imani yako itaukomboa. Yesu ashindwe kutenda, lakini imani yetu ndiyo inasababisha Yesu atende. Tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa kuwa neno lako ndiyo chakula bora, na neno lako inaenda kufungua na kusimamisha watoto wako wa kiume na kike. Neno lako inaenda kuwatia nguvu tena wasonge mbele na wazale matunda ya kudumu, na siku moja tukutanie mbinguni. Basi wale ambao wamejiweka mbele zako, wameisikia neno lako imewashibisha, wamesikia neno lako wamekubali kusema Yesu nishike mkono, wamesikia tuchukue mfano wa Petro. Basi leo waliokuwa wamezama katika uzinzi, usharati, uongo, majivuno, wizi, lakini leo wanasema tunaomba Yesu tutobe, tushike mkono, tusimame tena, kama ulivyomshika mkono Petro alivyokuwa amezama, alivyoona mashaka. Wengi walikuwa wameona mashaka kwa ajili ya maisha, wakaanza kutazamia kwa waganga wa kienyeji ili wafutafute watoto, ili wafutafute kuolewa, ili wafutafute biashara, ili waweze kupendwa, lakini wameona kwamba hakuna msaada uliotokea pale. Leo wanakuambia, wanakuja akisema Yesu nishike mkono, Yesu ninaomba atia muda na saa hii. Basi kaondoe ule moyo ulikuwa umewatesa, moyo wa kahaba, uzinzi, wa usharati, wa majivuno, maana ambapo alikuwa amezama katika hali hizo, moyo ya wizi, wa kiburi, hasira, uiondoe katika muda na saa hii kwa damu ya mwana kondo risantarika takoroko tirika santrakatako, kwa damu ya mwana wa kondo, kwa damu ya mwana wa kondo, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, ninakitoa hicho mmea ambao Mungu hajapanda ndani ya moyo wako, mmea wa uzinzi, wa ushirikina, wa wizi, wa tamaa, wa majivuno, wa kiburi, wa hasira, toka ndani kwa jina la Yesu, toka ndani ya baba huyo, binti huyo, kijana huyo, mtoto huyo, kijana huyo, binti huyo, toka ndani ya mama huyo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Niachilia amani, ninapanda amani, ninapanda moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu, moyo wa maarifa, kuweza kumtii na kuishika neno lake. Asante Bwana Yesu, endelea kutengeneza mioyo ya watoto wako, endelea kunyunyuzia maji ya utakaso, maji ya uwepo na maji ya utukufu, wakuwe viumbe vipya, wakuwe viumbe vipya. Waunganishe Bwana Yesu, wafute, futa jina katika majina ya mauti, katika jina ya hukumu, ukaweke jina lao katika jina ya uhai, ambao wamekubali kusimama tena, ambao wamekubali kuvua moyo wa chuki, kuvua moyo wa ubaguzi, moyo wa wizi, wa uzinzi, wa usharati, moyo wa kahaba, moyo wa uchawi, moyo wa kula rushwa. Muda na sahihi, wafanye viumbe vipya, wafanye viumbe vipya kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu moyo mpya, pokea kwa jina la Yesu, pokea moyo wa utii, pokea moyo wa maarifa, pokea moyo wa ujasiri, pokea moyo wa furaha baada ya hasira, pokea moyo wa furaha baada ya hasira, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea moyo wa unyenyekevu baada wa majivuno. Asante Bwana Yesu, asante kwa watoto wako, asante kwa watoto wako.
Ni ukabisa walio wajazito, ni ukabisa wajazito katika muda na saa hii, ambao wameweka mikono yao pamoja na wale wanaitwa watasa, pamoja na wale wako na promosha mimba. Inawezeka waliko na promosha mimba, kila mara anapopata mimba inapromoka, kila mara anapopata mimba inapromoka, kila mara anapopata mimba anapasuliwa, hajawahi kujifungua salama. Lakini leo anasema kwamba Yesu, naomba univukishe tena, nisimamishe tena, ingilia tumbo langu, ingilia uzazi wangu. Anahitaji mtoto muda na saa hii. Ninaomba damu yako Yesu Mesia iende kupita ndani ya tumbo za mama. Damu yako Yesu Mesia ikapita ndani ya wajazito, ikapita ndani ya wale ambao wanaitwa watasa. Ninaita ni damu yako, ninajua uwezo wako. Angalia mama anajinyenyekeza, nasema usinipite. Damu yako Yesu Mesia ni kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili ya utukufu wako. Hao waliokuwa kila wakati wanapasuliwa, wanawekewa kisu, analia na kulilia Bwana Yesu, wewe ulio na uwezo, wewe unaotenda unalotaka, haijalishi wametaza mambo mengi zaidi, lakini ninaita damu yako Bwana Yesu. Ni damu yako yenye nguvu na mamlaka. Ninajua uwezo wako na utendaji wako, sio kama utendaji wa binadamu. Naita damu ya Yesu, si damu ya mnyama, si damu ya mbuzi. Niko naita damu yako Yesu. Ni ile damu iliyodondoka kutoka ruafu risantoroko trikatako sontorokotiki rikatako sorokotiki rikatako sako rikasanta rikata rikata. Damu ya Yesu inapita ndani ya wamama, inapita ndani ya tumbo, inapita ndani ya tumbo. Endelea kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya mtoto wako, juu ya kiumbe kimo ndani ya tumbo lako, juu ya kiumbe chako. Endelea kuita damu ya Yesu juu ya ujauzito wako. Endelea kuita damu ya Yesu. Tumbo zinaoitwa watasa, wewe unaoitwa watasa, ninavunja na kuteketeza mimba uliokuwa unaharibisha mimba, mimba iko zinapromoka. Mungu alisema kuna mimba zitakapopromoka. Ninatia chumvi ndani ya maji, ninatia chumvi ndani ya maji. Nirisantarikatoroko sirikatako rokotrikatako rasanta korokotiki rikasantrokotoko. Ninavunja kuzimu, ninavunja yoyote ya kuzimu, mamlaka yote ya shetani, ibilisi katika muda na saa hii. Achilia mimba hiyo ya mama, achilia ulichokuwa meza. Ninapanda upya, ninapanda upya ndani ya mama yake, ndani ya mama huyo, ndani ya mjamzito huyo. Ameteseka, amepromosha mimba mara nyingi, lakini muda na saa hii, na muda na saa hii, pepo ya kupromosha mimba hama katika muda na saa hii. Hauna nafasi ndani ya mama huyo, hauna nafasi ndani ya mama huyo, hauna nafasi tena. Moto unawaka, ninawasha moto katika muda na saa hii, moto unawaka juu ya mama huyo. Pepo ya kuzimu, pepo ya kahaba, pepo ya kuharibu mimba, usipate nafasi tena, usipate nafasi tena, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninafunika kwa damu ya Yesu, ninafunika kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante damu Bwana Yesu, asante. Ninaisifu, ninaamini damu yako Bwana Yesu iliyomwanguka msalabani, damu iliyoshinda mauti, damu iliyoshinda mauti, damu iliyoshinda kila aina, ni damu yako Bwana Yesu. Na kuachia watoto wako naoumwa, walio na magonjwa tofauti, magonjwa ya kansa, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya stoma, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya asthma, magonjwa nao hata hawajui naumwa nini, mwili wote unaumia, lakini wameweka mikono. Magonjwa hata kwenye macho, magonjwa ya macho, mishipa ya macho, mishipa ya meno, mahali ambapo kichwa, mafua amefunga, lakini muda na saa hii ninaachilia damu ya Yesu Kristo Nazareti, ninaachilia damu ya Yesu Kristo Nazareti. Mishipa inaenda kuachilia kati ya muda na saa hii, ninaachilia mwili huo, ninaachilia mwili huyo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Magonjwa yanaenda kuachilia, magonjwa yanaenda kuachilia, kansa inaenda kuachilia, ukimwi unaenda kuachilia, vifafa inaenda kutoka, vifafa inaenda kutoka, mapepo inaenda kutoka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaita damu ya Yesu, damu ya Yesu inaenda kudondoka kama matone, damu ya Yesu inaenda kudondoka mahali ambapo umefanywa operation, ambapo kuna kidonda, ambapo operation hakwenda vizuri. Ita damu ya Yesu, damu ya Yesu inayounganisha, Damu inaunganisha yenye nguvu ritakarika santorokotirikatakorokotiki. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita ndani ya ziwa lako, inapita ndani ya jicho lako ya kushoto, inapita ndani ya mkono wako wa kulia, inapita ndani ya kivimbe uko nacho ndani ya tumbo, inapita ndani ya kiuno, inapita mahali ambapo mgongoni una maumivu, inapita, inafungua. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Endelea kuponya. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewaponya, umewafungua. Ninawaleta wale wengine walio na matatizo Bwana, ambao familia wameteseka, wote wanaowika kwa ajali. Wanapokwenda mmoja ameuka kwa ajali na mwingine kauwika kwa ajali, familia yote inaendelea imeingiliwa na rahana ambao kila mmoja anauwika kwa ajali. Lakini muda na sahihi atakapoomba kwa damu yako Bwana Yesu, ninaenda kufunga juu ya familia hiyo, ninafunga kwa ajili ya hiyo Baba, katika jina lako Yesu Mesia, ninaomba kwa ajili ya yule aliyokuwa mkoa wake, familia yake wote wanaowika kwa ajili ya ajali. Ninaomba damu yako Yesu Mesia iliyodondoka msalabani ikanena amani, ikafunga kabisa mlango wa shetani, mlango wa kuuaji kupitia ajali, kuanzia muda na saa hii, kwa ajili ya familia hiyo, na utukufu na heshima itakurudilia. Ni katika jina lako Bwana Yesu, jina liyo juu ya majina yote, jina liyo juu ya majina yote, jina ya ushindi, jina ya utendaji. Nafunga, nafunga risantorika ntako rikantako rikantako, kwa jina lako Yesu Mesia. Asante Bwana Yesu. Asante mfalme wa falme. Asante Bwana. Asante kwa wewe ni Mungu. Basi ninawaweka watoto wako wa kiume na kike bote, nawafunika kwa damu yako Yesu Mesia, na mimi pia najifunika kwa damu yako Bwana Yesu. Na tena ninakushukuru kwa yale ambayo umeyatenda katika muda na saa hii. Nasema asante kwa wale umewaponya, nasema asante kwa wale umewafungua. Ninaomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mtoto wa Mungu, nikutakia asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema, usiku mwema, kulingana mahali ulipo. Lakini usisahau kwamba Mungu anakupenda na mimi pia ninakupenda. Usijali, mawasiliano namba ziko hapo chini, unaziona chini na email yangu. Basi usikubali kufa, lakini kuomba uombe msaada. Tusaidiane, tuombeanie ili siku moja tufurahie mbinguni ambapo hakuna mateso, hakuna michoko. Basi nikutakie kila heri. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda pia. Nikutakie wakati mwema na tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda. Amina.